Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala mengineo ambapo waumini wa kanisa la Christ Impact eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu waliachwa na mshangao baada ya kundi la vijana kuvamia kanisa wakati wa ibada ya asubuhi wakidai kuhutubiwa na kiongozi wa kanisa hilo waliyemshutumu kwa utovu wa nidhamu. Waumini walikimbilia usalama wao huku umati uliokuwa na hasira chini ya mwamvuli wa TikTokers ukirusha mawe kanisani. Waandamanaji waliokuwa na ghadhabu walikuwa wakidai uwajibikaji, walionyesha kuchukizwa kwao na tabia ya mchungaji wa kanisa hilo. Haya yametokea baada ya wiki moja ya mvutano ya shutuma kali dhidi ya mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akituhumiwa kuunga mkono ushoga na ulawiti, wanaume wakiwemo wachungaji wenzake. Hata hivyo, polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya umati wa watu waliokuwa wakitafuta damu ya kasisi huyo.
Already tushafanya uchunguzi. Unaona pale tuko na lawyers kwa TikTok High Court, we have lawyers. We have Honorable Makarena currently helping us na ma DCIs wa serikali na polisi. Tumeshirikiana na TikTok, wameshirikiana na TikTok High Court ku make sure kwamba wale vijana wanapata justice. So currently as TikTok High Court we are here kushikana na serikali to make sure vijana wamepata justice na to make sure hii kitendo haiendelei tena kwa society.
Ndio maana tuliitisha hayo marisiti, kama kweli uliwahi kupeleka hii kesi kwa police station, na ni police station gani, na ilikuwa ni mwaka gani, nini kimefanyika kufikia hapo. So hayo maswali ambayo tuliuliza victim wa kwanza akatuonyesha kwamba ndo hizi risiti zangu, ndo haya makaratasi ya hospitali na kufuatia zile surgeries ambazo amepitia. Ndo sasa sisi wenyewe tukaona kwamba kama imepita miaka 2 na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi wote tutoke nje ili tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya, kwa sababu
Kwa kweli ilikuwa ni ghadhabu na hasira katika kanisa hili.